Kudai kuwa kulikuwa na gesi ambayo ilikuwa inavuja, hali iliyopelekea baadhi ya wakazi kuhamishwa. Hata hivyo, polisi wamepuuzilia mbali madai hayo. Habari hizo zimejiri siku chache tu baada ya gesi kulipuka katika kiwanda cha kuhifadhi gesi katika eneo hilo na kusababisha vifo vya watu 6. Kwa sasa mtazamaji, tunaungana na mwandishi wetu Mike Kaguongo ambaye amepiga kambi katika eneo hilo. Atujuze Mike Kaguongo, hali ikoje kwa sasa na tutarajie kipi tunapoendelea kumtaarifu mtazamaji wetu? Mike.
Naam, asante sana Joash Onsara, bila shaka na kupata katika njia shwari zaidi kutoka hapa eneo hili la mradi, hususan katika eneo bunge la Embakasi ya Mashariki, na ambako kumetukia takriban siku tatu hivi zimepita tukio hili la moto ambao umefanya kusababishwa na mlipuko mkubwa wa gesi hapa. Na mapema hii leo wakazi wa eneo hili wamepata taarifa kwamba waweze kuondoka maeneo haya kutokana na harufu ya gesi ambayo imekuwa ikinukia eneo hili ama ikinuka eneo hili. Basi wale viongozi na washikadau mbalimbali wakawahamisha, yani kitengo hichi cha usalama kikawahamisha baadhi ya wakazi. Iwapo mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha hapa nyuma yangu, haya ni majumba makubwa makubwa ambayo baadhi ya wakazi tayari washaambiwa waweze kuondoka, na hadi kufikia sasa wengi wao hawajaweza kurudi hadi kufikia sasa. Maduka na majumba ya biashara ambayo yako katika eneo hili vile vile wengi wao walikuwa wameambiwa waweze kuondoka ili kuweza kuwa salama kwa sababu ya harufu ya gesi ambayo imekuwa ikinuka asubuhi hii ya leo. Japo kamishna wa kaunti ama kamanda wa kaunti ya Bungoma Bwana Bungei amekuwa hapa na akazungumza na wanahabari, ila akawahakikishia wakazi wa eneo hili kwamba hapana tatizo lolote katika eneo hili. Wakazi walikuwa na tashwishi kwamba huenda kukawa na gesi chini, yani ile underground, ila amewahakikisha wakazi kwamba haipo na hakuna uchimbaji wowote uliofanywa katika eneo hili awali. Kwa hiyo hakuna gesi yoyote ambayo ipo chini ama ndani ya ardhi ama chini ya ardhi katika eneo hili ambalo limefanya kuathirika takriban hizo siku tatu zimefanya kupita. Japo wakazi wamekuwa na tashwishi kwamba wanahofia kwamba gasi bado ipo na wangeomba serikali iweze kufanya hima na kuhakikisha kwamba hayo yote yamerejea nyuma. Hebu tuzungumze na kiongozi wa vijana katika eneo hili, tufahamishe, naomba nije upande hii. Hebu tufahamishe wewe kama kiongozi wa vijana na vile vile vijana wengine, mlisikiaje asubuhi hii harufu ya gesi? Mlisikia, mlinukia harufu kama hii?
Hiyo harufu ya gas ilianza kitu kama saa 4 na kulikuwa na fununu sana kwamba kuna gas. Ndio maana hata tukashughulikana na vijana wengi hapa kwa vijana wa mradi, na mimi nashukuru sana vijana wamejitokeza kwa wingi ku make sure wametoa watu wote kwa manyumba. Ile kitu ile happen juzi hatungetaka ku happen saa hii, na tumekuja kweli, tumekuja tukahakikisha tumeingia ndani, tumeingia na komanda, tumeingia na vijana pia tuku make sure ile, unajua sasa kutoka juzi tunaambiwa tu gas ilianza, hiyo gas ilianza kunuka jana, ilianza wale fununu wakasema bado yuko kuna underground, bado kuna gas. Sasa watu wote hata wamepotea katika hii kijiji yetu. So pia tuko na wasiwasi kwa sababu tukiambiwa hivyo tena kuna gas, tena kesho tunaambiwa tena kuna gas, so hatulali hata mtaani. Sasa tungependa kwa serikali pia ituhakikishie kwamba hizi mambo za kutuambia oh leo kuna gas, kesho oh mambo tuko safe, tena tukifika jioni gas ndio inanuka. So tuko na wasiwasi na life zetu, unaona tumechoka. Tunataka serikali tuambie ukweli, hizi mambo za kuja hivi kwenda hivi tumechoka.
Mnakisia hiyo gasi, hiyo harufu inatoka wapi kama wakazi?
Hapo hapo ndani sisi kama wanakaji wa hapo, harufu inatoka tu hapo hapo ndani. Na hiyo harufu imesikika. Sasa hata mimi mwenyewe nimeshuhudia harufu imesikika, ndio kwa maana nilikuwa wale vijana wa kwanza ku make sure kutoa watu wote kwa manyumba, kwa sababu pia kuna wagonjwa wako hapo ndani tunawabeba ile kwa sababu ya hiyo hofu ya hiyo gasi. So tumehakikisha ndio, lakini tunataka tukue 100% sure kwamba hii gas haipo tena. Tumechoka na kukimbia.
Kivipi? Mnataka muwe 100% kivipi?
Tuchimbiwe hata chini penye wanasema iko underground hiyo, tunataka sisi tuione. Hizo tujue Kwamba hiyo gas haipo na tujue ndio sisi pia tukue na amani kwa kijiji yetu. Tunataka kuhakikishie tujue kwamba hiyo gas iko ndani ndio ama la.
Asante, shukran. Kwa sababu ya muda ningesema na vijana wengine hapo, ila Adamson Bungei, kamanda wa kaunti ya Nairobi, amewahakikisha wakazi ya kwamba hakuna gesi yoyote, ila wakazi nao wanataka kuhakikisha. Tutakuwa tunafanya kupiga mbizi kwingineko watufahamishe. Kaunti ya Nairobi vile vile imetoa taarifa asubuhi ya leo ikisema kwamba kwa sasa ni familia 30 peke yake na ambazo zimesalia pale katika ukumbi wa Social Hall. Wengine ambao walikuwa pale washaondolewa na kurejeshwa majumbani kwao ambao walikuwa washaathirika. Hadi kufikia sasa ni vifo 6 peke yake ambavyo vimeripotiwa na serikali kuu. Hapo jana msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa taarifa hiyo na kusema kwamba takriban familia 761 zimefanya kuathirika hadi kufikia sasa, na bado serikali inafanya kuangazia majumba tofauti wajue iwapo basi wapo watu wengine ambao wameathirika. La ziada halipo kwa sasa, tunazama tukizuka Joash Onsare, tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi pamoja na mtazamaji wetu. Mie ni Mike Kagongo.
Nama shukran sana Mike Gongo kitujia mubashara kutoka eneo la tukio, na tutakuwa tunamtaarifu mtazamaji wetu matukio na vilevile matokeo ya namna shughuli zinavyoendelea katika eneo hilo.